Sasa iko hivi, kinachosulubiwa au kilichosulubiwa na Kristo ni utu wetu wa kale, ndio tunausulubisha pamoja na nani? Na Kristo. Alafu anasema kwa mfano ule ule tunazikwa pamoja na nani? Na Kristo. Kinachozikwa ni nini? Ni kile kilichokufa pale msalabani, ambao ni utu wa kale. Kwa hiyo unazikwa, alafu ukizikwa ule utu wa kale unaachwa kwenye lile kaburi la maji, alafu unapoibuliwa kutoka kwenye maji, manake wewe umefufuka na unaanza kutembea katika upya wa maisha. Huwezi ukawa Mkristo alafu unaishi maisha yale yale ya kidunia. Wewe sio Mkristo. Ukristo ni badiliko kutoka utu wa kale kwenda utu upya. Utu wa kale unasulubiwa pale msalabani, unaenda kuzikwa kwenye kaburi la maji, alafu unafufuka. Sasa ukifufuka unakuwa mpya, sio yule yule wa zamani. Haiwezekani. Wewe unakuwa kiumbe kipya na unaanza kutembea katika upya wa maisha. Sasa ubatizo maana yake nini, au ni ishara ya nini? Napotaka kumaliza ubiri langu, nisikilize vizuri. Ubatizo ni ishara ya kukataa na kutangaza hadharani, yani kukataa ulimwengu na kutangaza hadharani. Hiyo ukisoma mwongozo wa kanisa toleo lile la 18 sahihisho la mwaka 2010 ukurasa wake 45. Na huo mwongozo nao unanukuu ile nini, Shuhuda kwa Kanisa gombo la 6 ukurasa wa 91. Inasema hivi: ubatizo ni tendo nyeti kabisa la kuukataa ulimwengu. Wale waliobatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzoni kabisa mwa maisha yao ya Kikristo hutangaza hadharani kwamba wameacha kumtumikia shetani na wamekuwa sehemu ya ukoo wa kifalme, yani watoto wa mfalme wa mbinguni. Kwa hiyo ubatizo ni ishara ya kukataa nini? Ulimwengu pamoja na ni ishara ya kumkataa shetani na mambo yake. Azo ngapi hapa mlibatizwa? Hebu nione mliobatizwa ushiriki. Nyosha tu mkono wako. Yeah. Na Oya naye alishabatizwa. Sasa siku ulipobatizwa, maana yake ulitangaza hadharani vile ulivyokuwa unabatizwa kwamba mimi na dunia sasa basi, mimi na shetani sasa basi, tunaachana, na naanza kutembea katika upya wa nini? Wa maisha. Sasa ngoja nikwambie rafiki, ukombozi, ukitafuta ukombozi, ukombozi wa mwanadamu unahusisha mabadiliko katika tabia. Ngoja nirudie. Ukombozi wa mwanadamu unahusisha pia mabadiliko katika nini? Katika tabia. Yaani ngoja nikwambie, ikiwa hutobadilika tabia, kamwe hutookolewa. Yaani utapotea. Ngoja nirudie. Yaani iko hivi, ukombozi unahusisha mabadiliko katika nini? Katika tabia. Yaani hizi pilika pilika zote hizi zinazofanyika, yaani Yesu kufa pale msalabani, sijui nini, moja ya kufa kwake pale msalabani ni kubadilisha tabia ya mwanadamu huyu ili aweze kubadilika. Na ngoja nikwambie, iko hivi wazi kabisa, vitu vyote hatutaenda navyo mbinguni. Yaani hizo nguo ulizovaa hutaenda nazo mbinguni, sijui una nyumba hutaenda nayo mbinguni, una gari hutaenda nalo mbinguni, sijui una kitu gani hutaenda nacho mbinguni.
Ila unachokwenda nacho mbinguni ni tabia basi. Tabia itakufanya uokolewe au upotee. Hivyo. Yaani ukombozi usifikiri unashughulika sijui na vitu gani. No. Unashughulika na mabadiliko ya tabia. Yaani huyu mtu aliyekuwa na utu wa kale abadilishwe, apate utu upya ili aweze kustahili kuingia mbinguni. Hivyo. Kwa vitu vingine vyote hivi hatuendi navyo, hatuokolewi navyo, hatutaingia navyo mbinguni. Ila tutakachoingia nacho mbinguni ni nini? Ni tabia tu. Si hata Yesu anasema tu kirahisi, anasema hivi, naja upesi na ujira wangu uko wapi? Mkononi mwangu, kumlipa kila mtu kwa kadiri ya nini? Hii matendo. Kwani matendo ni nini? Matendo ni tabia. Kwa maana nyingine anachozungumza Yesu anasema hivi, mimi ninakuja na ujira wangu mkononi. Na ujira wa Yesu ana ajira mbili tu, ana zaidi ya ajira mbili. Yaani ujira wake aiza udumbukie kwenye ule moto wa milele au upate uzima nini? Uzima wa milele. Kwa hiyo sasa nakuja kuwalipa hayo mambo mawili, ndio nawaletea. Ila masharti ya kukulipa yatategemea matendo yako au tabia yako. Ngoja nikwambie rafiki, huyu Yesu Kristo alikufa pale kwenye msalaba Kalvari, ambaye leo tunaazimisha au tunafanya kumbukizi kama wengine wanasema ya kifo cha nani? Cha Kristo. Lakini Kristo alikufa ili akubadilishe tabia yako, ili abadilishe tabia yangu. Na anabadilisha hizi tabia zetu kwa sababu gani? Anabadilisha hizi tabia zetu ili tufae kwa uzima wa nini? Uzima wa milele. Na ninachoamini, ngoja niwaambieni marafiki, sisi wote tuliokuja hapa, sisi wote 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 kabisa, ninachoamini mimi, hakuna ambaye kati yetu sisi hataki kuurithi ufalme wa milele. Hivi yupo kati yetu hapa anasema mimi kwa kweli nakujaga tu mkanisani lakini sina mpango wa kwenda mbinguni? Hivi nani? Hebu nyosha mkono tuone. Wewe usiokuwa na mpango wa kwenda mbinguni. Huyu tumwache rafiki yetu huyu. Ambaye hana mpango. Wote sisi ninachoamini mimi ninachoamini, haiwezekani uamke asubuhi uoge, sijui ufanye nini, na sio leo tu, kila siku unaamka asubuhi na sio hivyo tu, kuna mambo mengi unafanya, unatoa zaka, unatoa sadaka, unafanya hivi, unafanya hivi, yani mambo mengi unafanya kwa sababu gani? Hakuna mtu anayetaka kupoteza muda wake nini? Bure. Sasa rafiki, kigezo, kubali mabadiliko. Kubali mabadiliko. Nimewahi kukumbana na watu maskini, sijui wakoje. Wazee, sisi hatuwezi kubadilika. Hatuwezi kubadilika. Ni sawa sana ule wimbo wa nani wa Kurasini, ule wa mipasho ule. Unajua Sabato nao na nyimbo zao za mipasho pasho. Wanaimbaje ule? Tuko pale pale. Hebu imbeni kidogo, wanasemaje? Yani wewe sema vyovyote vile, si tuko pale pale, hatubadiliki. Wewe sema hivi, tuko pale pale sisi. Wewe uko pale pale, wacha, hutaki wokovu. Hizo nyimbo nyingine ndio maana tunaambiaga msiziimbe hizo, hii nyimbo sio za hiyo, ni mipasho tu hiyo. Mnakuwa kama waimba taarabu. Kwa marafiki zangu, ukombozi unahusisha mabadiliko ya nini? Ya tabia. Hakuna atakayeingia mbinguni ambaye hatakubali mabadiliko ya nini? Ya tabia. Kubali kubadilika. Alafu na uzuri, unajua uko hivi. Kubadilika, unajua yani issue ya Kubadilishwa, unajua sio ya kwako. Hiyo sio ya kwako. Ukitumia nguvu zako kubadilika, ni kweli hutaweza, lakini hiyo ni ishu ya Roho Mtakatifu. Wewe mtafute tu Roho Mtakatifu atawale maisha yako, automatically na maisha yako yatabadilishwa tu. Mtafute Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu tunampataje? Roho Mtakatifu tunampata kwa kusoma. Soma neno lake. Tunampata kwa kuhudhuria mikusanyiko kama hii. Maana Mungu anasema kwenye mikusanyiko kama hii ndio atamwaga Roho wake Mtakatifu. Lakini fanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Fanya kwa vipawa alivyokupa, tuseme nao uhubiri kama fulani, Lakini je, unashindwa hata kwenda kumgawia mtu kitabu cha utume? Unashindwa kumgawia kijuzuu? Unashindwa kumsomesha masomo ya Sauti ya Unabii? Unashindwa kumwalika kwenye Sabato wageni? Ndio umhubiri, lakini je, unashindwa hata kusema rafiki, hebu twende kwenye tuna Sabato wageni pale kanisani, twende uje usikilize. Fanya kazi ya Mungu, na ndipo unapofanya kazi ya Mungu Roho Mtakatifu atakushukia. Na Roho Mtakatifu akikushukia ataleta mabadiliko katika maisha yako. Na ngoja nikwambie. Unajua shetani anafahamu kabisa kwamba sisi tutabadilishwa na Roho Mtakatifu. Na tukibadilishwa na Roho Mtakatifu shetani ametukosa, hawezi kutupata. Sasa naye analeta mafundisho tu ya uongo uongo yanayohusu Roho Mtakatifu. Watu wameshaanza kumkataa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu sio Mungu. Roho Mtakatifu sio nafsi. Roho Mtakatifu ni nguvu. Nguvu gani? Ya umeme, ya jua, ya upepo, ya maji. Maana hizo ndio nguvu. Unaona anavyomdidimiza nani? Roho Mtakatifu. Nakwambia tu watu watakwambia ni nguvu tu. Nguvu gani? Ya maji. Hivi soma tu hata Biblia yako vizuri. Roho Mtakatifu ndiye anayetubadilisha. Hivi nguvu ya maji inabadilisha? Inaweza kumbadilisha mtu? Nguvu ya upepo inaweza kumbadilisha mtu? Nguvu ya jua? Nguvu zote hizo haziwezi kuchange tabia mtu. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa watu wanakuambia ni nguvu, alafu hata wakwambie ni nguvu ya aina gani sasa hiyo? Si bora kuambia ni nguvu ya aina gani? Ni ya umeme, ni ya maji, ni ya upepo, ni ya nini hiyo nguvu unaoizungumza? Mungu aweze kutubariki kupitia jina la Yesu Kristo. Amina.